Maji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni wiki hii, ikiwa ni katika robo ya kwanza katika mwaka wa 2023, na mada ambayo tutakuwa tukiangazia katika robo hii inafahamika kama kumsimamia Bwana hadi atakapokuja. Kumsimamia Bwana hadi atakapokuja. Natumai mtaweza kujumuika na sisi katika wiki ambazo ziko mbele ili tukaweze kuangazia suala hili la kumsimamia Bwana hadi atakapokuja. Ilivyo ada, kabla ya kuanza tuweze kupata ombi kutoka kwa Mwalimu Anton, kisha baadaye tutaangalia somo la kwanza katika robo hii linazungumzia nini.
Tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu kwa wema na fadhili zako. Bwana, asante kwa kutujalia tukaweza kufika huu mwaka wa 2023 tukiwa salama. Roho wako Mtakatifu aende kuwa akae pamoja nasi, atuongoze katika hii kuota ya leseni hadi tamati. Tunaomba hayo machache ni katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Amina. Somo la kwanza ambalo tunaliangazia katika juma hili linafahamika kama sehemu ya familia ya Mungu, ikiwa ni katika wiki ya Disemba 31 hadi Januari 6, na fungu la kukariri ambalo tutaweza kuangazia katika juma hili linapatikana katika ni kitabu cha Yohana wa kwanza, sura ni ya 3 aya ikiwa ni ya kwanza.
Yohana wa kwanza sura ya 3 aya ya kwanza inasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye.
Kwa hivyo kuna mambo kadha wa kadha ambayo yanajitokeza hapa, na jambo la kwanza ambalo tunaliona ni pendo, ama ukipenda upendo wa Mungu.
Naam.
Kuna kuitwa wana wa Mungu.
Kuna kukua wana wa Baba, na kuna pia kutokubaliwa na dunia.
Naam. Kwa hivyo kuna matendo ama kuna mambo ambayo pengine Mkristo yote akiweza kuyakubali,
Naam, dunia inamkataa
kwa sababu yanakinzana na Biblia. Unajua wanasema wakati unaogelea ikiwa unateremka na vile ambavyo maji yanateremka, hauwezi ukakuwa unapata pingamizi.
Right.
Lakini ikiwa unakwenda kinyume na vile maji yanakwenda, utaweza kupata pingamizi.
Naam, inasema kama Wakristo, jambo la kushangaza kuhusu uhusiano wetu na Mungu ni kwamba anatuamini sisi kusimamia mambo yake duniani. Mwanzoni kabisa mwa historia ya mwanadamu, Mungu alikabidhi kwa Adamu na Hawa wazazi waziwazi utunzaji wa kibinafsi na uumbaji usio na dosari. Kuanzia kuwapa wanyama majina, kutunza bustani na kujaza dunia watoto. Mungu aliruhusu ijulikane kwamba tunapaswa kufanya kazi kwa niaba yake hapa.
Pia anatubariki kwa rasilimali ambazo ametukabidhi kuzisimamia, kama vile kukusanya pesa, kuandika hundi, kufanya uhamishaji wa kielektroniki, kutengeneza bajeti au kuleta zaka na sadaka zetu kanisani siku ya Sabato asubuhi. Mungu huturuhusu kutumia rasilimali ambazo ametupa kwa ajili ya mahitaji yetu wenyewe, kwa ajili ya mahitaji ya wengine na kwa ajili ya kuendeleza kazi yake. Ingawa inaweza kuonekana kuwa ya ajabu, sisi ndio ambao Mungu ametukabidhi kulea watoto wake, kujenga majengo yake na kuelimisha vizazi vinavyofuata ama ambavyo viko mbele. Na katika somo la juma hili tutaweza kuangazia ama tutachunguza nafasi na majukumu ya kuwa sehemu ya familia ya Mungu.
Naam.
Tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumapili, na pengine kabla hata kwenda katika siku ya Jumapili, sijui kama unaweza kumfahamisha msikilizaji umuhimu wa familia kwa Israeli ya kitambo.
Kwa Israeli ya kitambo, mwalimu, naweza sema familia ilikuwa sijui niseme aje, ile kitu ndo the basic unit ya kuanzilisha kanisa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo familia, kanisa ilikuwa inaanzilishwa kwa familia. Acha niseme hivyo.
Kwa hivyo tunaweza sema kuwa ukiangalia vile familia zikikuja pamoja zinaunda kanisa.
Naam. Naam.
Na tunajua kanisa linamtumikia Bwana. Kwa hivyo tunaweza sema kuwa katika Israeli ya kitambo familia ziliweza kumtumikia Mungu ama ziliweza kuundwa katika miundo misingi ya kumtumikia Mungu.
Kweli. Ya, naam.
Na kama vile ambavyo pia tumeweza kusema Edeni, familia ya kwanza iliweza kuanzishwa pale, na tumeweza kuona vile ambavyo Mungu aliweza kujukumisha familia hii katika kuwapatia wanyama majina, kutunza rasilimali ambazo Mungu alikuwa amezipatiana.
Na Mungu. Naam. Naam.
Kwa hivyo naam, kwa hivyo tunaweza sema familia ni kitu ambacho pengine kilianza katika uumbaji
Na ile shamba pale pia. Kwa hivyo familia mwalimu imebarikiwa.
kabisa, kwa sababu ni kitu ambacho kilianzia tangu uumbaji, na tunajua kuwa kuna kitengo, kuna institution nyingine ambayo pia iliweza kuanzishwa katika uumbaji ambayo inafahamika kama Sabato.
Naam. Na, naam. Sabato.
Kwa hivyo ni vitu viwili vilianzishwa katika uumbaji, familia na Sabato.
Umbali. Sabato. Naam.
Naam, tukishaangalia hiyo tutaenda moja kwa moja hadi tu sehemu ya familia ya Mungu.
Naam.
Na sijui mkuu ama yule mtu ambaye anasimamia familia ni nani?
Baba.
Baba. Kwa hivyo baba anakuwa na majukumu gani katika familia?
Kutunza, kulisha na kupeana mawaidha.
Kupatiana mawaidha. Tunajua baba anakuwa ni kama kuhani mkuu, kama vile ambavyo umesema anatunza, ukasema pia anafanya nini?
Naam. Anapeana maagizo
Maagizo,
na kulisha
na pia ni mtu ambaye analinda familia yake, kwa sababu hauwezi ukawacha pia familia yako ikawa vuguvugu.
na kulinda. Naam.
Lazima uweze kuwa na mambo ambayo yanaiendeleza familia yako.
Kweli. Naam.
Kwa hivyo tunaweza sema baba ni kama kuhani mkuu wa familia na anaweza kuielekeza katika njia salama, na tunajua njia salama ni Yesu Kristo.
Naam. Kweli.
Naam, how this, unajua kuna wakati mwingine ambapo unapata kuwa familia inafaa kuwa na umoja, lakini ukipata kuwa familia inatengana ni kana kwamba tunampatia shetani mwanya wa kuweza kuingia katika familia hizi, na ndiposa unapata shetani kwa wakati mwingine anashabikia pale ambapo waumini wa kanisa badala ya kutumia zile nguvu ambazo Mungu amewapatia kuendeleza neno lake, wanakuwa wakipigana wao wenyewe kwa wenyewe.
Kweli. Kuingia. Lakini. Naam. Naam. Kweli.
Kwa hivyo inakuwa ni njia moja ya shetani kuingia katika familia, na tunafaa kuziba kila ufa, kwa sababu usipoziba ufa utafanya nini?
Naam. Utajenga ukuta.
Utajenga ukuta. Kwa hivyo tusije tukajenga ukuta kwa kutoziba ufa.
Naam. Naam.
Kwa lugha nyingine, kuweza kumpatia shetani nafasi ya kuingilia katika familia zetu.
Naam.
Naam, sijui kama utatusomea kitabu cha Waefeso sura ni ya 3 aya ni ya 14 na 15, tuone neno la Mungu linatuambia nini kuhusiana pengine sisi kuwa familia pamoja, familia ya Mungu.
Umesema Waefeso ngapi mwalimu?
Waefeso 3 aya yake ni ya 14 na 15.
Waefeso 3:14 inasema hivi: kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa.
Kwa hivyo anampigia nani?
Baba magoti.
Anampigia baba magoti. Kwa sababu gani?
Naam. Kwa sababu
Naam.
jina la ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa
Kwa hivyo Paulo hapa anamtambulisha Mungu kama Baba, na pia tunaweza kumbana na Yesu pale katika kitabu ni cha Mathayo 6:9 pale ambapo katika ile sala ya Bwana anasema Baba yetu uliye mbinguni.
Baba. Naam. Naam. Mbinguni.
Kumbuka akiwafundisha, na kumbuka pia Yesu mwenyewe aliweza kusema Baba, aliweza kumtambulisha Mungu kama Baba.
Naam. Kweli.
Ukisoma katika pia kitabu ni cha Yohana 20:17. Kwa hivyo tunaona Baba yetu ni Mungu, kwa hivyo sisi tu wana wake, wana wa Mungu.
Naam. Wana wa Mungu. Naam.
Na ikiwa sisi ni wana wa Mungu na tunajua Yesu ni mwana wa Mungu, kwa hivyo Yesu anakuwa ni kana kwamba ni ndugu yetu.
Kweli. Wa Mungu. Ndugu yetu mkuu.
Ukisoma pia katika kitabu ni cha Waebrania 2:14 ukiteremka, inaweza kumtambulisha Yesu kama ndugu yetu.
Naam. Yesu.
Kwa hivyo Yesu akiwa ndugu yetu hufai kumwogopa, kwa sababu ndugu yako unaweza ukampelekea mahitaji yako na akaweza kuyasuluhisha,
Naam. Kweli. Naam. Nakusaidia. Tena ndugu yako mkubwa.
na tena ni ndugu yako mkubwa, kumbuka.
Naam.
Na tunasema kwa sababu tuna baba sawa na Yesu, yeye ni ndugu yetu na sisi sote ni ndugu na dada katika Bwana Yesu. Akawa mwanafamilia ya kidunia ili tuwe wanafamilia ya mbinguni.
Familia ya mbinguni na familia ya dunia ni moja.
Moja.
Kwa hivyo hakuna vile ambavyo unaweza kutenganisha familia hizi mbili. Sijui kama ukisoma katika kitabu cha Kutoka 3:10.
Kutoka 3:10.
Naam.
Kutoka 3:10 inasema hivi: haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri.
Kwa hivyo tunaona Mungu akiwaita Wanaisraeli kuwa wana wangu. Kwa hivyo Mungu mwenyewe ana wana. Na sijui ni vipi vile ambavyo tunakuwa wana wa Mungu.
Naam. Hiyo ni Yakobo 1:18 mwalimu.
Yakobo 1:18. Kwa hivyo unataka kumwambia mtazamaji ama msikilizaji vile ambavyo tunaweza kuwa wana wa Mungu.
Inasema kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli.
Kwa hivyo ukizaliwa kwa neno la kweli unakuwa mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Na kumbuka Mungu ni upendo.
Kweli.
Kwa hivyo lazima kila ambaye anajiita mwana wa Mungu aweze kudhihirisha upendo ule ambao Mungu amempatia.
Naam. Kweli.
Kwa hivyo tunafaa kupendana sisi kwa sisi na watatufahamu sisi kuwa ni wana wa Mungu iwapo tutadumisha upendo kati ya sisi.
Bila shaka. Na upendo. Naam.
Iwapo tutakuwa kazi yetu tu ni kutosikizana, basi tutakuwa tunaashiria sisi ni wana wa nani?
Shetani.
Kwa sababu pia ukikumbana na Yesu pale ambapo anasema nyinyi kazi ambazo mnazifanya ni za baba yenu Ibilisi.
Ibilisi.
Kwa hivyo kuna kazi ambazo pia zinaweza kudhihirisha wewe ni mwana wa nani.
Naam. Petro wa kwanza 1:2 mwalimu inasema kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho. Kwa hivyo Mungu Baba alitangulia kutujua akaweza kututakasa kwa Roho, hata mkapata kutii na kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo.
Naam.
Kwa hivyo ili ukuwe baadhi ya hao watu lazima uweze kutii ili uweze kunyunyiziwa damu ya Kristo ambayo inatuongoza katika wokovu.
Naam. Naam. Na hii natumai tutaweza kukumbana nayo katika siku ni ya Jumatano pale ambapo utii unaweza kuonyesha iwapo Mungu ni baba yako.
Naam. Ni baba yako. Naam.
Naam, na siku ya Jumatatu ni Mungu ndiye mwenye kila kitu.
Kabisa.
Kwa lugha nyingine, Mungu ni mumiliki halali wa mambo yote, wa kila kitu.
Wa kila kitu. Naam.
Sijui kama utasoma kitabu cha Zaburi 50:10 hadi 12 kuweza kuthibitisha hili kuwa Mungu ni mumiliki. Sisi tu ametupatia kazi ya kuwa mawakili wa kile ambacho ni chake. Kwa hivyo tunafaa kukitumia kwa njia ambayo inamtukuza Mungu, si kwa kujipendeza.
Mzuri. Umesema 50 ngapi mwalimu?
50:10 hadi 12.
50:10 nasema maana kila hayawani ni wangu,
Kwa hivyo kila hayawani ni wa Mungu.
na makundi juu ya milima elfu.
Naam.
Na wajua ndege wote wa milima na wanyama wote wa mashamba ni wangu. Kama ningekuwa na njaa singekuambia, maana ulimwengu ni wangu, navyo viujazavyo.
Kwa hivyo ulimwengu ni wa Mungu na vyote viujazavyo.
Viujazavyo.
Kwa hivyo hakuna vile mtu anaweza akajisifia aseme labda mali ambayo amelimbikiza ni yake.
Mwalimu, kuna Isaya
Naam, Isaya ngapi?
45 45:18 inasema hivi: maana Bwana aliyeziumba mbingu asema hivi, yeye ni Mungu, ndiye aliyeiumba dunia na kuifanya, ndiye aliyeifanya imara, hakuiumba ukiwa, aliumba ili ikaliwe na watu.
Isaya 45.
Mimi ni Bwana wala hapana mwingine.
Kwa hivyo kila kitu ambacho kiko katika ulimwengu huu kimefanywa kwa sababu ya Mungu na kinafaa kumtumikia Mungu.
Ni yeye mwenye kuumba. Ya naam. Kweli.
Kwa hivyo iwe wewe ni tajiri maskini, tunafaa kuishi kana kwamba rasilimali ambazo tuko nazo ni za Mungu. Kwa hivyo unafaa kumfaidi ule mwingine ambao mnakaa na yeye.
Na mwalimu, Mungu ndiye mwenye kutuimarisha.
Kwa hivyo tunaweza kuona kuwa isipokuwa ni katika tu roho ya mwanadamu ambayo inataka tu kumiliki na kumiliki bila kupatiana. Vitu vingine ambavyo Mungu aliweza kuviumba hupokea ili kunufaisha vitu vingine.
Naam.
Kwa mfano mti inapatia binadamu nini?
Oxygen.
Inampatia oxygen na inachukua nini?
Naam.
Carbon dioxide.
Carbon.
Alafu pia mti unakuwa ni hifadhi katika ndege, na pia mti huzuia nini?
Naam.
Pengine wakati kuna upepo Inazuia miti, inazuia mmomonyoko wa udongo, kuna vitu kama hivyo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo vitu vingine hupokea kupatiana, isipokuwa tu kwa roho ile ambayo ni ya binadamu ambayo inataka kupokea na kupokea.
Kweli. Na,
Lakini roho ya binadamu ambaye ana Mungu, ambaye amekuwa kiumbe kipya, itakuwa na asili ya kiungu.
naam. Mhm. Ya kupeana.
Kwa hivyo itaweza kupeana, haitataka tu kupokea na kupokea na kupokea. Kwa hivyo pia ikipokea inapatiana.
Pia itakuwa na kusaidia.
Kwa hivyo sisi kama binadamu hata viumbe ambavyo Mungu ameviumba vinatuonyesha kuwa tupokee ili kupatiana, si kupokea kwa manufaa yako peke yako, kupokea kwa manufaa ya wengine, wale ambao wako karibu na wewe.
Kweli. Naam. Kweli. Naam. Alitoa bure, tupeane bure mwalimu.
Alitoa bure, kwa hivyo tunafaa kupatiana bure.
Kweli.
Na siku ya Jumanne ni rasilimali zinapopatikana kwa familia ya Mungu.
Naam.
Na kuna zawadi kuu ambayo Mungu alitupatia ambayo ni Yesu Kristo.
Inaitwa familia. Naam.
Nakumbuka ukisoma katika kitabu ni cha Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee
Hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mwaminie asipotee uzima wa milele.
bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo kuna uzima wa milele ambao yule anao ni mwana wa Mungu.
Naam.
Kwa hivyo hii ni zawadi ambao Mungu alitupatia kwa sababu mwanadamu alikuwa amepotea, na jinsi pekee ambavyo Mungu angeukomboa ulimwengu ni kupitia kwa mwanawe.
Kabisa. Naam. Ni kupitia kwa mwanawe. Kweli.
Na tunajua katika kitabu ni cha Waebrania 9:23 ama 22 inasema, pasipo umwagikaji wa damu hakuna ondoleo la dhambi.
La dhambi. Naam.
Kwa hivyo pia tunajua Mungu ametupatia wokovu kutokana na Yesu.
Naam.
Na tunajua wokovu ambao tunapokea, ukisoma katika Israeli ya kitambo ilikuwa ikionyeshwa katika zile kafara ambazo zilikuwa zikitolewa, ambazo zilikuwa zikiashiria kuja kwa Yesu, ambaye Yesu alipokuja, yeyote atakayemwamini anakombolewa,
Naam. Anakombolewa kwa ile damu yake.
anakuwa na uzima wa milele. Na kuna zawadi ya Roho Mtakatifu.
Naam.
Sijui kama unaweza mwambia msikilizaji Roho Mtakatifu anatuongoza kivipi?
Roho Mtakatifu kazi yake ni kutuongoza katika kweli mwalimu.
Naam. Naam.
Sababu Yesu alipo paa mbinguni aliambia wanafunzi wake hata waacha kama mayatima, ila atawaachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu.
Naam. Kabisa.
Kwa hivyo kazi ya Roho Mtakatifu ilikuwa ya kutushikanisha na Yesu kwa imani ama ya kututia katika kweli.
Kwa hivyo naam, na tunajua pia Roho hutoa karama za ajabu za kiroho, kwa sababu tunajua kuna watu ambao kuna kazi nyingi ambazo zipo katika ulimwengu huu, na kila binadamu ameweza kukirimiwa na karama tofauti tofauti za kiroho.
Kweli. Naam.
Kwa hivyo tunapozitumia karama hizi tunaendeleza katika kukuza hekalu la Mungu, kwa sababu tunajua kila mtu katika jengo la Mungu kila mtu kuna kazi ambayo anafanya.
Kweli. Mhm. Kazi ya Mungu. Kila mtu ako na karama yake. Kuna waimbaji, wahubiri, walimu, wote.
Na kuna waimbaji, kuna wahubiri, walimu, wote.
Naam.
Kwa hivyo kazi kama hizi zipo. Kwa hivyo Roho Mtakatifu pia naye anaweza kutuelekeza katika mambo haya.
Na tukizipata tunazitumia aje? Wafilipi 4:19 mwalimu nasema, na Mungu wangu atawajazeni kwa mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo.
Naam. Kwa hivyo karama hizi zinafaa kutumika katika utukufu, katika ama ndani ya Yesu Kristo.
Wa Yesu. Naam.
Na kisha Roho mwenyewe hutoa karama za ajabu vile ambavyo tumeweza kuona. Kwa ufupi, Mungu ambaye ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, Mungu ambaye anatoa kwa wote uzima na pumzi na vitu vyote, ametupatia kuwepo ahadi ya wokovu, baraka za kimwili na zawadi za kiroho, ili kwamba tuwe baraka kwa wengine. Tena mali yoyote ya kimwili tuliyo nayo, karama au vipawa vyovyote ambavyo tumebarikiwa, tuna deni kwa kila njia kwa mpaji katika jinsi tunavyovitumia vipaji hivyo.
Hivyo.
Kwa hivyo deni unadaiwa.
Kwa hivyo mwalimu, mtu akipewa karama ama talanta ya kuhubiri, hilo ni deni Mungu amekupea.
Naam. Kabisa.
Akikupea karama ya kuwa mwalimu, hilo ni deni. Kwa hivyo ni vizuri mtu atumie karama yake katika Kristo.
Katika kuimarisha kazi ya Kristo, kama vile ambavyo umesoma katika kitabu ni cha Wafilipi 4:19.
Filipi. Naam, 4:19.
Siku ya Jumatano ni majukumu ya wanafamilia wa Mungu. Sijui tumejukumishwa kivipi?
Nakumbuka ulikuwa ukiongea mambo ya kutii sheria, sijui
Naam. Vile tuna jukumu, tunajukumishwa katika hii familia. Hii familia ya Mungu ni ya umoja.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ili ukuwe katika ama member, lazima ukuwe unajikita katika zile kanuni za uungu. Number one, kutii.
Naam.
Lazima ukuwe mtiifu kama vile tumetangulia kuona. Lazima ukuwe mwaminifu.
Naam.
Unakumbuka mwalimu, wale mabwana wakapewa zile talanta.
Talanta. Naam, moja akapewa moja, mbili na tano.
Naam, unaona vile walizitumia.
Naam.
Mmoja akataka kukuwa mwaminifu sababu ya kukuwa na ubinafsi, akaenda akaficha yake pale.
Akasema yule bwana mkorofi kweli, najua
Naam. Nikiifanyisha kazi ikiwa mingi atakuja achukue ikiwa mingi.
siwezi mfanyishia nikamzalishia na yeye ako pale amekwenda safari.
Naam. Naam. Kwa hivyo unaona vile kulienda, alikuja akanyang'anywa hata ile.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ili tukue wanafamilia wa hii boma ya Mungu, lazima tuweze vile tutangulia kusema baba kwa familia ndiye anapeana maagizo.
Ama kuna zile kanuni ambazo zinaambatana pengine na familia ama zinatambulisha familia fulani.
Naam, lazima tujikite huko. Naam. Niliona kuna mahali nilisoma zile kanuni sasa za familia ya Mungu, kwa mfano ni zile sheria zake 10.
Naam.
Hawezi kuwa kwa zile kanuni za Mungu ukiwa na miungu mingine, ukiwa unataja jina la Mungu bure, ukiwa uheshimu wazazi, ukiwa unavunja sabato, ukiwa mwizi, hizo zote, hizo amri zote pale kwa kitabu cha Kutoka 20.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Na kwa vile ambavyo tunasema Mungu ni upendo, na sisi tunafaa kudhihirisha upendo huu.
Naam. Kweli.
Na ukisoma katika kitabu ni cha Yohana 15:14, sijui kinasema nini.
15:14 Yohana inasema hivi, Yohana 15:14 inasema, ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo.
Naam. Kwa hivyo tunakuwa marafiki wa Mungu tukifanya nini? Tukitenda kile ambacho ametuamuru na ni kuzishika zile sheria zake.
Anavyotuamuru. Kweli.
Na pia ukisoma katika kitabu ni cha Warumi 8, Warumi 13:8 ambayo inasema,
Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana mpendaye mwenzake ameitimiza sheria.
kwa hivyo kutimiza sheria ni kufanya nini?
Ni kupendana.
Ni kupendana, na tunajua Mungu ni upendo.
Naam. Kweli.
Kwa hivyo hakuna vile ambavyo utasema unampenda Mungu na unavunja zile sheria zake.
Mwalimu, 10 inasema pendo halimfanyii jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria.
Naam. Kwa hivyo utimilifu wa sheria uko katika upendo.
Upendo.
Kwa hivyo hakuna vile ambavyo utavunja sheria.
Na ni kweli mwalimu, ukiwa unapenda jirani yako hutatamani kitu chako.
Naam.
Kwa hivyo chake, I mean.
Kitu chake. Naam.
Kwa hivyo umehifadhi ile amri inasema usi tamani kitu cha jirani. Ukiwa unampenda Mungu hutalitaja jina lake kwa bure.
Naam. Bure tu. Naam.
Kwa hivyo upendo umekuhifadhi kwa ile sheria.
Naam, ndiposa ukisoma katika kitabu ni cha Mathayo 20 na Mathayo 7:21 hadi 27, kuna wale mabwana wawili ambao waliweza kutengeneza nyumba zao.
Naam.
Mmoja akatengeneza kwenye mchanga, mwingine akatengeneza kwenye mwamba.
Mchanga. Naam.
Pale ambapo mawimbi yalikuja, moja ikasombwa na ingine ikaweza kubaki. Kwa hivyo tuweze kutengeneza msingi yetu katika mwamba ambaye ni Yesu Kristo.
Naam. Msingi wetu katika mwamba. Kweli.
Naam, tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Alhamisi ambayo inasema hazina mbinguni.
Naam.
Je, unaweza ukawekeza kivipi katika mbinguni, ama unaweza kuwekeza aje katika hazina ya mbingu?
Unaweza wekeza katika hazina ya mbingu.
Yeah.
Wacha nijirudie tu kwa niseme kuwekeza katika hazina ya mbingu ni kukataa ulimwengu na kuweza kufanya kadri maandiko matakatifu yatufunza yanavyosema.
Naam. Yanavyosema. Na pia kuwekeza katika kazi ni, tunaweza sema pia ni kuwekeza katika kazi ya Mungu.
Naam.
Pia ambao ukisoma Mathayo 6:23 inasema utafute kwanza ufalme wa Mungu na mengine utazidishiwa.
Na hayo mengine utazidishiwa.
Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo tunafaa kufanya ni kutafuta ufalme wa mbinguni.
Ufalme wa mbinguni,
Ukishapata ufalme wa mbinguni, mengine
hizi zingine zitakuja.
unazidishiwa.
Naam.
Na tumeweza kujua pia ukiwa wakili wa Rasilimali ambazo Mungu pengine ameweza kukupatia, utajua jinsi ya kuzitumia, hautawanyanyasa wengine, na iwapo uko na kitu na kuna mwingine anaumia, utaweza pia kumsaidia.
Kweli. Naam. Naam.
Na pia kuna vile ambavyo tunaweza kuendeleza kazi ya Mungu katika pengine
Mwalimu, inasema au umebarikiwa ule mkono wenye kupatiana.
unapatiana. Naam.
Kwa hivyo vile tunawekeza hazina mbinguni, unajua hakuna siku tutatoa sadaka tupelekee Yesu.
Naam.
Ni ukipata jirani wako ako na hitaji, uko na
Uko katika naam.
hali ya kuweza kumsaidia, saidia yeye.
Kabisa.
Unakumbuka mwalimu, Yesu pale anaambia wale mabwana, nilikuja nikiwa sina nguo, nilikuwa mgonjwa, nilikuwa njaa, naam, hamkunilisha.
Nilikuwa mgonjwa, hamukunitembelea. Nilikuwa bila nguo, hamkunivika mavazi.
Naam. Naam. Kwa ile hadithi tunaweza elewa Yesu hakuwahi kuja akiwa hivyo, sababu pale chini anasema
Naam. Iwapo mlimtendea mmoja baadhi ya hawa wadogo hili, ni kana kwamba mlinitendea mimi.
wao wadogo, naam, mlinitendea mimi. Kwa hivyo yale mambo ambayo tunatendea watu wengine mazuri yanakuja kwetu.
Naam.
Kuweka hazina wapi?
Mbinguni.
Kwa sababu alituambia ameenda kututengenezea, na hakika akimaliza anafanya nini?
Makao mbinguni. Atakuja ili pale alipo tuweze kuwepo pale pia.
Basi.
Naam. Mpenzi mtazamaji, tumeweza kufika tamati mwa uchambuzi wa lesoni katika wiki hii. Wiki ijayo tutaweza kuangalia maagano ya Mungu nasi, ikiwa ni katika wiki ya Januari 7 hadi 13. Tunakuomba ukaweze kuungana na sisi ili ukazidi kubarikiwa na mafunzo ambayo tutakuwa tukijifunza katika robo hii. Kwa kutamatisha, tuweze kuamini tuombe, tuamini tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukrani kwa vile ambavyo umeweza kuwa pamoja na sisi tangu tulipoanza na tumeweza kufika tamati. Umeweza kutufundisha kuwa rasilimali ambazo umeweza kutukirimia tunafaa kuzitumia ili kuweza kueneza ufalme wa mbingu, bali si kujinufaisha sisi wenyewe, kunufaisha kila mtu katika ulimwengu huu. Na umeweza kutuambia mkono ambao unapatiana ni mzuri kuliko ule ambao unapokea tu na kupokea. Tunaomba Mungu Baba ukaweze kuzigusa roho zetu ili tukaweze kuwa mawakili wazuri kwa rasilimali ambazo umetukirimia. Zidi kuwa pamoja na sisi na wasikilizaji, na ni katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba hata na kuamini.
Amen.
Amen.